Karibu sana mtazamaji wa Uhondo TV, karibu ni kujuze habari mbalimbali zilizojiri ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Tunafahamu kuwa kuanzia tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2020, wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM pamoja na waliokuwa viongozi mbalimbali waliweza kujitokeza kuchukua fomu ya kuwania uongozi katika sehemu mbalimbali ikiwemo ubunge pamoja na udiwani. Sasa tarehe 17 ikawa mwisho wa kurejesha fomu hizo na mchakato wa kura za maoni ukaweza kuendelea. Na leo tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2020, mchakato wa kura za maoni ukiwa unaendelea katika nchi nzima ya Tanzania kwa Chama cha Mapinduzi CCM. Katika jimbo la Mbeya mjini tumepata taarifa kuwa Dr. Tulia Ackson ameongoza katika kura za maoni katika jimbo la Mbeya mjini kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa kupigiwa kura 843, akifuatiwa na mshindi wa pili Mahenge Mabula aliyepata kura 16 na mshindi wa tatu akiwa ni Charles Mwakipesile aliyepata kura 11. Mshindi wa kwanza katika kura za maoni kugombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM ni Dr. Tulia Ackson akifuatiwa na Dr. Mabula na mshindi wa tatu ni Charles Mwakipesile. Jumla ya wagombea walikuwa ni 33. Dr. Tulia ameongoza kwa asilimia 96 ya kura za maoni zilizopigwa na wajumbe ambao ni 885. Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba. Kaa karibu na Uhondo TV ili kuendelea kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea katika majimbo mengine. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.